Unajua kitu ulimfanyia mtoto wangu?
Nabii tuambie alifanya nini?
Najua kitu ulimfanyia na wewe wakati nilichukua mtoto shuleni nilimleta directly kwako.
Huyu ndo Nabii Mary alifanya nini?
Mimi hata ukiniletea mtoto sitaki
Eh? Alimfanyia nini?
Mwenye kunini mtoto ni huyu.
mtoto.
Alimfanyia nini?
Si huyu.
Alifanya Na huyu alifanyia nini mtoto?
Alipelekea tu mtoto. Sasa alikuwa anataka huyu mtoto.
You just love. Like love, love. So me, I love love and she's my love.
Hey.
Okay, wazazi pia walikuwa wanaleta shawishi kidogo, but lakini si nimechagua, chaguo ni langu. So tukaamua tu tuishi hivi vile tuko.
Mwende mkasherekee mbali sana.
Ni mbaya.
Wewe nani? Unafungua kaa nani?
Hata mlango Nini mbaya?
Toka hapa kuja. Nani huyu?
Usikie, my love.
Hakuna ati your love. My love. You love tena. You love tena. Nini mbaya na wewe? I found everything for you. Damn, ukinikaribia si ndio?
Tulia.
This is not a car.
Tulia tusikie.
I found everything for you. But bado uko na guts za kwenda after him.
Kila mtu ako na pesa.
Okay.
Sijui kwanza unanikaribia unaniambia nini?
Tulia.
Like damn.
I'm F-R-E-E, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm S-I-N-G-L-E again. Out hanging out the window with my ratchet ass friends.
Okay, tulia niulize swali. Ulikuwa unajua mwanaume?
Lakini alikuwa anamficha kaa bangi.
Unasikia bibi yako akupendi ndio maana anakuficha.
By the way, kazi yenyewe hatujamjua.
Kama hata hakuna mtu alikuwa anamjua.
Babe, usiwasikize. Kitu yenye inafichwa ndio inavaliwika. Sikukuwa nataka hii mambo yote ijulikane, ndio maana nilikuwa nakuweka.
Kwa hivyo unajua bwana yako ni chizi ama?
Anakubali jueni
Hivyo hivyo venye yako ndio nampenda. Si ndio babe?
Na mbona hata kama mtembea kama yeye mbona hajakuvali hajakuonyeshana kwa rafiki yake? Mbona? Na yeye rafiki yake huyu. Unajua alikuwa bibi ya huyu na huyu akamchukua. Huyu alichukuliwa na huyu. Unajua hivyo? Huyu alikuwa side chick. Eh?
Acha mimi niende.
Kwanza swali yangu unajua.
Sijui. Hizo zote unaniambia saa hizi hadi nashtuka.
Si ndio anakuambia alikuwa side chick.
Bebe, yani umenifanyia hivyo sana. Uongo kwa nini? Wewe unanidanganya. Saa watu wote hapa hadi mchungaji ananidanganya.
Mchungaji.
Niamini tu. Niamini. Ni wewe tu peke yake ndio napenda.
Hebu mchungaji ni tuombe.
Kwanza nabii niulize, huyu msichana venye anasema anampenda huyu jamaa, ni ukweli ama ni kumwambia tu? Eh?
Anampenda. Ndio maana alikwenda kuchukua pesa huku akileta.
Unasikia?
Nabii, niko na swali. Anampendea nini?
Si anampenda.
Ana pesa, ana future, ona venye anakaa.
Hamwezi elewa. So, achana tu nayo.
Huyu msichana hapendi watoto. Na vile alijua bwanake hizi sana, yeye akajua hapo ni hapo sasa.
Apea.
Ndio maana.
Ndio maana akatoa watoto wako wawili.
Sasa yeye haja yake ni pesa achukue akileta huku.
Oh. So huyu mwanaume hawezi zaa. Na kwa hivyo na mbona kwa hivyo kama akili inarukaruka?
Na nami.
Ako hivyo tu. Amezaliwa hivyo. Si ati ni chizi.
Sasa huyu mwanaume huyu.
Si ati ni chizi tena waambie kweli. Si chizi. Ako sawa. Akili yake iko sawa kabisa.
Mama, unaona huyu mwanaume ako sawa?
Mimi hata nashangaa.
Kwa nini?
Nashangaa ni mambo gani naendelea kwangu. Niko hapa tu nimeshangaa. Na ngojea nabii aombee hii nyumba yangu aitakase.
Niombewe.
Eh? Kwa sababu vitu nimeona Kwa hii nyumba yangu.
Nabii, wanasema siko sawa. Nilikuwa na A minor KCS.
Siwezi
Yeah?
KCS.
Na si umetoka sasa kutuambia ulikuwa na CC what?
Nani?
Ama ulikuwa na ngapi?
Labda I'm a plumber by professional.
Unakuwa plumber? A minor na plumber.
A plumber. A plumber.
Lakini tulinyimwa.
Ama ni
Lakini
God hawezi kupea kila kitu.
Nikuulize, wewe unajua meaning ya A?
Ulifika wacha hivyo.
Unajua Wacha kwanza, wacha nikwambie.
Ulifika high school.
Tafadhali.
Issue ilikuwanga ni maisha yangu ama ni issue yenye
A ama E?
Unakuuliza kama ulikuwa na
Ni A ama E?
Unashangaa nini? Endelea kushangaa.
Okay, engineer.
Sasa ungekuja uchizi na mtu kaa huyu, at least is well presentable.
Nabii ombea.
What is this?
Nabii ni A ama E? Nabii tuambie tu kweli.
Ni nini?
Sasa at least anakaa.
Hapana kuingilia rafiki yangu.
Bana. Zi.
Short and lame.
Fanya yangu hivyo.
Unajua una file, wacha nikwambie, uongee ukweli wako leo hapa utubu, la sivyo upewe adhabu. Ongea ukweli wako utubu leo.
Mimi nimesema
Na uombe au watu umekosea, kama unajua kuna mtoto umekosea hapo uombe msamaha.
Anza na mimi.
Anafaa ombe huyu
Huyu kwa makosa yote umemfanyia.
Anafaa ombe huyu juu huyu alimtumia naye mwenyewe abaki bila kitu sasa.
Na pia mimi.
Sasa ana pesa ana mbele
Na umalizie msamaha na mimi.
Umetoka kwake.
Anza na.
Anze.
Ama unataka adhabu ndio ufanye hizo vitu zote?
Hapana, sitaki adhabu.
Haya.
Haya, kuja.
Omba msamaha haraka haraka.
Na upitie hapa.
Na kwanza tuambie mtoto, kwanza hebu tuulize mtoto alikuwa wapi na hizo vitu tumetoka kwa mtoto.
Mtoto alikuwa na baba.
Na alimweka nini?
Mimi sijui, yeye ndo alimleta, yeye ndo anajua.
Si nilikuachia mtoto
Na si wewe umekuja na mtoto, si lazima.
Mtoto alikuwa wapi?
Nilikuja na mtoto. Si nilimpatia mtoto huyu.
Na kwani before nani alimleta?
Na wewe ulikuwa umepeleka wapi mtoto?
Si ni wewe?
Alikuwa na yeye.
Wewe si ndo ulimleta, wewe si ndo unajua kenye umemfanyia.
Unajua kitu ulimfanyia mtoto wangu?
Na bitu alifanya nini?
Najua kitu ulimfanyia na wewe wakati nilichukua mtoto shuleni nilimleta directly kwako.
Huyu ndo Nabii Mary alifanya nini?
Mimi hata ukiniletea mtoto sitaki
Eh? Alimfanyia nini?
Mwenye kunini mtoto ni huyu.
mtoto.
Alimfanyia nini?
Si huyu.
Alimfanyia Na huyu alifanyia nini mtoto?
Alipelekea tu mtoto. Sasa alikuwa anataka huyu mtoto aende, atoke ache kuwasumbua. Si unajua ameachia mtoto ni kuna kufua, kuna kupikia yule mtoto. Hataki hizo vitu.
Aende wapi?
Lakini nabii, hiyo si makosa yangu.
Ah.
Mimi huyu nilimwambia
Ah.
Kwa mtoto wangu.
Enyewe upendi watoto.
Nilimwambia
Enyewe upendi mtoto.
Uniulie mtoto walai.
Na si ungeniambia.
Hata kunihangaisha hivyo vyote, sasa tena uniulie mtoto.
Nimekurudishia juu singetaka ifikie tena hapo.
Kwani nini walai nilikufanyia?
Aungerudisha kama si kazi ya Nabii Mary.
Alafu nakumbuka last time tulikuwa tu tunashinda tukiuliza ako wapi mtoto, ako wapi mtoto.
Anacheka.
Anashinda hapa akicheka. Nilijua tu ako behind everything.
Unasikia alikuwa kuulia mtoto.
Akishuali. Venye tu ameoa au wengine. Thank God.
Ulikuwa kwa
Thank God. Jua lai. Wewe na ungeozea jela.
Ulikuwa unataka kuua mtoto wenyewe? Na mbona
Hadi unasikia sasa nakoje hiyo
Nilimwambia ache kuniletea mtoto akakataa kusikia.
Ama kuna kitu umenifanyia pia mimi.
Alafu venye alikataa kukusikia ndio ukafanya nini? Eh? Ongea ukweli, nimekwambia ongea ukweli YouTube. Nasikia bibi yako ni mchawi. Eh?
Mimi si mchawi.
Ama ni wewe umefanya huyu kijana akakaa hivi?
Labda. Chizi. Asiwahi mwacha. Mafuta 5 liters.
We, hebu tuambie mtoto ulifanyia nini?
Ajabu.
Eh, mtoto ulimwekea nini?
Eh, msichana.
Eh? Tueleze, tueleze, tueleze tu watu hapa wako na kazi zao. Hata nabii anafeel asafiri. Unaona?
Hakuna kenye nilifanyia mtoto.
Anafeel asafiri. Ama apewe adhabu. Jua
Simple, simple. Jua hawezi sema.
Hayuko ready kuconfess.
Utasema ukweli ama upewe adhabu?
Aseme ukweli.
Sema ukweli.
Tuambie tu iko ABCD ni hivyo.
Sikukuwa nataka kukaa na huyo mtoto na nilikuwa nimeambia babake na akakataa kusikia. Sasa mimi nikaamua njia rahisi. Juu hataki kurudishia mama yake, acha basi ni aende tu kwa Mungu kwenye alitoka.
Hey.
Ata angeenda akipitia njia gani?
Hey.
Eh?
Nilifanya 1 2 1 2.
Ulifanya hizo 1 2 1 2 ndio nataka kusikia. Eh?
Na huyu msichana nilimuona kuanzia mwanzoni. Huyu msichana ako na kiburi.
Hizo 1 2 1 2 ni gani ulifanya tusikie?
Huyu msichana ako na kiburi sana.
Ulienda kwa mchawi? Ukafanya nini?
Mchawi.
At your age unaenda kwa wachawi kuroga watu. Eh? Na mbi uko na kazi kwa hii nyumba yangu juu sijui madhabahu imeachwa hapa ni ngapi.
Hebu tuulize swali. Haya, kama ulienda kwa mchawi. Na kuna kitu nabii alisema huyu ako nayo, si ndio? Tunataka kujua ni huyu ama ni huyu. Ile kitu ulitoa huyu, ulimtoa zile vitu zilitoka kwa mwili yake. Nikakuuliza swali au wanakungu wamejichanganya ama ni nini? Ndio tunataka kujua ni huyu ama ni huyu. Ni huyu ama ni huyu?
Atakwambia ukweli.
Ni nani? Ni nani aliekea huyu vitu zikatoka kwenye kinyesi? Ni nani huyo? Ni nani? Hey.
Au, na kwa kwangu mchawi wewe na kwa kwangu. Eh? Huyu anapata ndiko sijui mnashinda mkimzuia mzuia nini msichana. Huyu msichana anapata ndiko tandiko huyu.
Hii mnajua mamangu ako na pressure nyingi.
Na niulize ukiweka hiyo kitu,
Hebu mwarakie kabla mzee wangu atoke kazi awapate hapa na hii sinema yenu ya uchawi.
Niulize wewe venye huyu alikuwa anajua hizo vitu zote unafanya? Huku unajua wewe?
Ukaharibiwa kwako wewe una bibi saa hii una chochote.
Una anything.
Eh, uko hivyo tu.
Hata mtoto si wako.
Umeniharibia maisha.
Wa mamake.
Kwa hivyo ndio ulifanyia huyu mwingine. Kwa hivyo after venye walikuambia wamelala pamoja ndio ukamwekea hizo vitu zimsumbue ule. Eh?
Hata huku msukuma ilikuwa ni yeye. Juu huyu alikuwa after pesa. Vile huyu alisema hiyo story ya huyu na vile kwa kuna pesa. Ndio akafanya hiyo vitu.
Oh, huyu kwa hivyo ndio amekuwa akisukuma huyu alete pesa.
Aingie hao ndio wafanye hiyo mambo ndio huyu awapee pesa.
Na ndio maana hata huyu hata tukisema huyu amelala na huyu hata ashtuki. Ako sawa tu.
Ako tu simple. As if it's not a big
Na hizo ni vitu za dunia.
Hey.
Kumbe umejichanganya msichana.
Eh, na wewe ni hatari.
Unasikia?
Na huwezi sema
Wewe, unasikia bibi yako?
Kumbe wewe ni agent. Agent wa mashetani.
Labda hata yako na spell ya huyu. Ako kwa spell.
Sasa wewe ndio ujue venye kama unaweza rudisha boma yako.
Hey, over my dead body.
Muombewe kila kitu hapa na nabii.
Yeah, nabii atawaombea.
Nabii atawaombea kila mtu hapa. Kama wewe kama unataka kurudia na familia yako utaambia nabii akuombee saa hii.
Leo warudiane.
Warudiane na nani?
Tulia kwanza. Tulia kwanza mama mtoto, tulia. Usikasirike. Relax. Ama wewe unataka kurudiana naye? Ama umeokoka wewe?
Au ui, usiulize hivyo mtoto wangu tena madam.
Pole mama, pole mama.
Kai.
Pole.
Ui, naweza chisi.
Pole.
Usimuulize hivyo tena.
Haya, wewe, watu umekosea ndio unafeel uombe msamaha saa hii. Watu umekosea ama yuko ready ni watu umekosea. Wacha tuone. Haya.
Mama,
Pole kwa kuleta drama kwa
Piga mtu anapombanga hiyo msamaha hivyo.
Huyu ako na kiburi sana na ningemtandika ndio akuwe na adabu. Na venye uko na kiburi wewe.
Pole kwa kuleta drama kwa nyumba yako.
Na nini ingine?
Haitafanyika tena.
Na pole kwa kufanya nini mtoto wake?
Pole kwa kuendea mtoto wako pahali pabaya. Ni wivu ilinisukuma.
Sasa mimi unanisikilia.
Kumbe wewe msichana wewe ni anje ndio wa shetani, wewe ndio ulikuwa unaniharibia kwangu.
Sasa mimi unanisikilia wivu gani? Mimi the first place hata
Hebu amuka tu uende msichana.
Haya, ndio huyu next.
Na uniangalie. Nataka kuona hiyo shame on your face. Inua uso msichana na kuangalia.
Pole kwa kukosea kwa kila kitu.
Mwambie asikie na ngoja.
Pole kwa kukosea kwa kila kitu, kwa kukuendea mtoto wako pabaya, kwa kuchukua bwana yako. Naomba msamaha, tafadhali nisamehe.
Nabii anaomba msamaha ya ukweli ama anaomba msamaha ya roho? Oh.
Tafadhali naomba unisamehe.
Nitakwambia tu venye nimeambia huyo partner wako. Mimi ndakusamehea juu sijaumbwa na roho mbaya. Lakini walai sitaki kuwahi kuona anywhere karibu na mimi. Juu venye umenitendea walai. Sijui nikwambie aje.
Haya.
Asante.
Mbona akuje kwa
Amekosea mori wangu, sipendi.
Ndio huyu.
Huyu nimemkosea na nini?
Anafaa ombe msamaha kwa mzee wake wa kitambo.
Umemwibia.
Ati nimemkosea na nini?
Unachukua yake na unajenga huko.
Umeniibia alafu unasema umemkosea na nini?
Nasikia wewe uliiba kwingine.
Nabii punish huyu. Nabii unasikia?
Uko na mdomo sana kuliko hadi huyo rafiki yako mwenye unamwombea ombe aombe msamaha.
Nabii unasikia? Nabii, unasikia?
Wewe uombe msamaha.
Hizo macho yenu ndio zinakuongoza ama.
Nabii unasikia?
Omba msamaha cha mambo mingi.
Pole kwa kukosea.
Sema vizuri.
Kutu.
Pole kwa kukosea.
Sisikii.
Kutu.
Pole kwa kukukosea.
Kutukosea.
Kutukosea.
Sasa wewe nimemkosea nini?
Si hizo vitu ulituwekea ndio maana tulikuwa tunafanya hizi vitu zote.
Ndio.
Ndio akaribu.
Nilikwambia mimi sikuangi hivyo. Kumbe ni wewe.
Wewe ndio ulituwekea huyo shetani.
Tuombe pole.
Pole kwa kuwakosea. Haitaijirudia tena.
Ikijirudia, ikijirudia.
Haiwezi.
Ikijirudia nyinyi mnarudi kwake kufanya nini? Hamuna akili.
Anaweza tumana.
Anaweza tumana tena.
Anatumaniwa nyinyi hamuna akili watu wa
Si ndio nasema mnaombewa.
Nabii.
Nabii wacha tuombe.
Haya, ndio huyu.
Aombe mzee wake.
Haya, rudi kwa mzee wako mwambie.
Akibe, pole. Pole. Mimi sijui ni nini iliniingia. Pole. Si unajua nakupenda.
Sawa babe, nakupenda hadi mimi. I love you, babe.
Nabii niombe huyu bwana yake. Hiyo yuko sawa. Sio kutengeneza mali na mharibu.
Sasa nimemaliza kuomba msamaha.
Sasa nataka
Hata nyinyi mnataka kuombewa ama mtaki?
Tuombe nabii.
Haya, simpige magoti.
Nataka muombewe kuhusu nini?
Chifu. Bibi yangu aache kukosea wenzake.
Ndoa yetu iende vizuri, tuishi vizuri.
Na ndoa yetu iende
Na wazalishe.
Sina bibi.
Na anajua. Sasa mbona mkumbusha?
Si wataombea.
Si wataombea. Wangoje mbele.
Ndio.
Na waache kutoa mimba za watu.
Naambia ombe.
Mko ready sasa niwaombee. Haya, tuamini ni nyinyi wote na tuombea watu. At least kila mtu atamke neno kwa wao. Sawa. Haya, tuamini na mnaweza shikana mkono.
Kwani ni sisi pia?
Sisi wote.
Mnashikana juu yao.
Wanahitaji maombi ya kila mtu.
Haya, tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nashukuru kusema ni asante kwa wakati kama huu Jehova. Nasema ni asante kwa ulinzi wako, nasema ni asante kwa neema yako Bwana. Nasema ni asante kwa upendo, nasema ni asante kwa afya njema ya Jehova. Baba, nakabidhi hii familia mikononi mwako Bwana. Baba, nakataa kila vifungo zote, kila miungu zote, kila maroho Baba inawawinda yote na kemea yote kwa jina la Yesu.
Kemea kila vifungo za aina yoyote, kila roho za kutuma kujituma zote na kemea zote kwa jina la Yesu. Nafungua hii ndoa kabisa kwa jina la Yesu. Nafungua kizazi chao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kuwafungua, naomba kuwatembee nao Jehova. Neema ulinzi kwa juu yao Bwana, maana ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Sasa hao wengine pia hebu tuulize swali. Nataka kuuliza, simama. Nataka kuuliza swali. Wewe unataka kurudiana na bibi yako? Hmm? Hiyo ndio swali. Eh?
Amenikataa, mbona nirudiane sasa na
Washasema.
Nabii, unaona aje? Hawawezi.
Hawako ready.
Hawawezi.
Yako hivi, yako hivi.
Mm.
Lakini wakikuwa ready iko available.
Sasa mama, ndio ulisema unataka aombee hapa nyumba. Sasa unaweza ombea wote, alafu tuombee nyumba. Unaweza omba tu maombi moja ya kila mahali ukitakasa kote.
Nitakasie nyumba yangu. At least mzee wangu akiingia aone huyu mtoto wake amebadilika, alafu aone ule bibi wake wa kitambo.
Na ameweza kupata pesa yake.
Na pesa imerudi. Hata saizi akikuja atashangaa hii pesa. Sasa hata atakuwa na uso ingine, si ile nilikuwa nimezoea.
Na mnaweza ambia nini nabii?
Mimi chenye niko nao ni kumshukuru, anitoe sadaka ya kushukuru kwa mambo ambayo amenifanyia. Kwa sababu mimi maisha yangu ilikuwa tu imeshafika mwisho.
Na wewe mtoto wake?
Mimi namshukuru. Sidhani ningekuwa hivi kama si yeye. Sikuwa hata na trust.
Na wewe? Na wewe?
Mi kwanza ningemshukuru.
Mm.
First of all kunisaidia kurudisha mtoto wangu.
Mhm.
Alafu kunisaidia kurudisha pesa zangu.
Mm.
Sasa mi ningeomba anisaidie tu turudiane na babangu. Tuache kukosana.
Nilikuwa nimeshtuka, nilikuwa nimesikia amesema nirudiane na baba mtoto wangu.
Baba mtoto wangu shauri yake.
Na wewe, nyinyi wawili mnaweza mwambia aje? Hmm? Hiyo ni nini?
Nasema asanti, tumekuamini, tuombee, tutoke kwa block, ndio tuache kufanya hizi vitu tunafanya.
Mhm. Mm. Mm.
Na mwache kiburi.
Kiburi nao tumeacha.
Na wewe?
Nabii utuombee tupate kazi, tukue watoto wazuri, tukue vijana wazuri, tusikuwe na watu.
Mm. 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 Mm.
Lakini nadhani ni pepo chafu ilikuwa ndani yetu.
Mbaya.
Utuombee tukue na maisha mema.
Mm. Na nyinyi wawili, bibi na bwana, hata tukuje harusi yenyu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mi ni mpenda Mungu.
Mm.
Hadi kama mnasema niko mbaya, lakini najua mi niko sawa.
Mhm.
Poleni kwa makosa ya bibi yangu, najua alifanya makosa, lakini namuombe msamaha kwa niaba yake.
Mm. Mhm.
Na tuendelee kuombeana na kila mtu tukae na amani.
Mm.
Asante.
Na wewe unaweza ambia nini?
Mi nashukuru nabii amenifanya nikaondoa hiyo roho ya wivu na ya tamaa.
Mm. So kitu ingine ni tumaliza na maombi na kila kitu ikuwe sawa. Sasa ni wewe ndio tunataka utumalize na maombi. Na utakase hii nyumba venye amesema mzee wake akiingia aone nyumba kila kitu iko salama.
Haya, tuombe na tuombe.
Mm.
Baba yetu na Mungu wetu, nashukuru kusema ni asante kwa masaa kama haya Jehova. Nasema ni asante kwa ulinzi wako, nasema ni asante kwa kazi ambayo tumefanya mahali hapa Jehova. Baba, nakabidhi kila mmoja aliye mahali hapa mikononi mwako Jehova. Tawala kila mmoja kwa familia zao Jehova. Nakemea kila vifungo zote, kila miungu zote ambazo zinawawinda Jehova. Baba, nakemea zote kwa jina la Yesu. Baba, nakabidhi hata hii nyumba mikononi mwako Bwana, ambapo tulipo Jehova Jire. Nakemea kila maroho aina yoyote Jehova za kufuna kujituma zote. Kila roho ya kutokusikizana Jehova nakemea kabisa. Natakasa hii nyumba na damu yako takatifu Jehova, maana ni Mungu mwaminifu. Na kila mmoja aliye mahali hapa Jehova Jire namkabidhi mikononi mwako Bwana. Wakitoka Jehova watangulie kila mmoja Bwana. Hata wanaobaki mahali hapa wote nawakabidhi kwako Bwana. Watawale Bwana. Nanena ulinzi juu ya ufalme ufalme. Nanena upendo, nanena neema ya ushirikiano Jehova. Tawala Mungu mwaminifu, kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.